Unajua unaweza ukawa una hitaji lako kwa Mungu lakini umepaka mafuta.
Pray.
Imagine babangu akiwa alimfuata mtu mmoja kwenye mkutano.
Especially when I mention someone in the crusade.
Akamwambia Mungu nataka kufanyia nini?
I told, what do you want the Lord to do for you?
Akasema nisaidie maisha yangu ya kiroho.
And to help my spiritual life.
Akamwacha akaondoka. Kaenda kwa mwingine. Mungu nataka kufanya nini?
What do you want me?
Akasema auguse uchumi wangu, akaondoka.
Touch my finance.
Tanzania hapa. Hapo
Here, Tanzania, here.
wa Millennium Tower. Baadaye akaja akafafanua akasema nyinyi watu ndio maana mimi hapa na tofauti na nyinyi.
That's what my difference from me and you people.
Mnamjua Mungu mnamtumikia.
Do you know this God you serve?
Mungu waga anataka mtu specific.
God wants someone who is specific.
Usiweke jumla, yani usiseme tu ndoa yangu.
Don't generalize.
Pinpoint. Kama mme mlevi sema aache roho ya ulevi. Ndoa yako, ndoa yangu imefanya nini?
Yeah, what is your marriage done?
Sio umeelewa?
Amen.
Kama ni uchumi sema nahitaji Mungu anipe mtaji kwa huu wa biashara.
If it's finance,
Sio Mungu aguse uchumi, uchumi.
the Lord to touch my finance.
Umeelewa? Kwa lazima uwe specific. Imagine umeenda kwa mganga anafanya anasema unataka nini? Nataka kitu fulani. Unasemaje? Nataka unisaidie kazi yangu. Anakwambia basi wenzenu wajanja kifupi anasema kule kazini kuna mtu anaitwa fulani ananisumbua. Ndio shida yake kazini. Anakwambia acha nikaongee na mizimu. Kumbe kuna kimtu kimejibanza hapo. Acha nikaongee na mizimu nione. Nyinyi wazee, wazee. Anafanya hadi kwenda. Ndio. Maombi ya huyu mtu mmeyapokea. Anaomba hivi. Ile jamaa ndio milioni 10. Anataka hela. Unasemaje? Mizimu imesema hivyo. Sina baba, milioni 10 sina. Anaona anaonekana hana huyu. Achague mtoto wake wa kwanza. Basi nitatafuta, basi mnipunguzie kidogo. Maana ishaenda sasa. Mwambie alete ng'ombe, afu alete na milioni 5. Na hivyo navyo nitajitahidi tu baba, nitajitahidi. Ili mradi tu huyu mtu kazini. Haya basi nenda. Ukiondoka tunakupa siku ngapi? Anamtajia, anaondoka. Mkristo akija kanisani kwa Mungu, Mungu guse maisha yangu. Maisha gani wewe? Nyosha maelezo. Haguse maisha yako, maisha yenyewe. Gusa maisha yangu. Badilisha bana, niinue. Siku utamaliza ibada watu wako juu ya dari huko. Maana unasema tu kuinue, lakini unyoshi maelezo. Prophet tushushe. Haleluya. Kwa kuwa mtu ambaye unalenga.
Amen.
Yesu, nimekupa mfano, Musa alisema nataka Mungu nikuone wewe kama nimepata kibali.
God, I want to see you if I've gotten this favor.
Elisha alikuwa na Elia akamwambia omba, unataka nikufanyie nini kwenye maisha yako?
Elisha was Elijah. Ask what do you want me to do?
Akasema double ya ulicho nacho, portion. Akasema umeomba gumu lakini ukiniona mambo ndio utapokea. Lakini kuna mtu hapa anasema unataka Mungu akufanyie nini? Mungu tu aniguse. Ha. Akuguse tu. Mnanielewa ninachoambia?
Do you understand?
Yesu, Biblia inasema zileteni hoja zenu zenye nguvu tusemezane. Hoja yenye nguvu. Unatakiwa ulete, Mkristo anatakiwa alete hoja zenye nguvu.